Vipi? Karibu tena tuendelee kufahamishana stori zote kali ambazo zina trend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Mama mzazi wa msanii wa muziki wa Bongo Flava Zuchu binti Zuhura, Khadija Kopa amefunguka kwa mara nyingine tena kuhusu mahusiano ya binti yake, kama kuna mwanaume yoyote ambaye tayari ashafika nyumbani na kuzungumza kwamba ana nia njema na binti yake au kuna lolote lile ambalo linaendelea au lishafanyika. Na vipi kuhusu videos ambazo zinaonekana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Zuchu akiwa na kiss na Diamond ambaye ni bosi wake. Lakini pia ukiachana na hilo, ni surprise nyingi sana ambazo Diamond amekuwa akimfanyia Zuchu, na nyingine ni wazi kabisa zinadhihirisha kwamba hawa watu wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi, na ndivyo ambavyo inafahamika hivyo kwamba Zuchu na Diamond wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi. Lakini vipi kwa upande wa mama, analifahamu hilo? Na majibu ya Khadija Kopa yamekuwa kidogo ni noma sana. Mama kwanza amegoma kwamba hafahamu kama mwanae yupo kwenye mahusiano, lakini pia hajui lolote kwamba Diamond na Zuchu wapo kwenye mahusiano. Kikubwa ambacho anafahamu yeye kama mama ni kwamba Diamond ni bosi wa Zuchu, kwamba Zuchu na Diamond ni mtu na bosi wake, lakini hawapo kwenye mahusiano ya kimapenzi. Na hapo hapo pia ameulizwa vipi kuhusu zile videos ambazo wanaonekana wakiwa wana kiss zina trend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia The Way wakiwa wana perform ikiwa ni stejini, lakini pia lifestyle ya kawaida wanaonekana kama ni watu ambao wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi. Lakini Khadija Kopa anasema kwamba hajawahi kuona videos yoyote ile ya mwanae Zuchu akiwa ana kiss na Diamond, lakini pia hafahamu lolote kwamba Diamond na Zuchu wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi. Na jambo lingine ambalo ameulizwa ni vipi hatamani kumuona Zuchu akipata mtoto na yeye akaitwa bibi, yani akaletewa mjukuu kutoka kwa Zuchu. Na majibu yake tunafahamu huyu mama ni noma sana. Yeye anasema kwamba tayari ana wajukuu wa kutosha na si lazima apate mjukuu kutoka kwa Zuchu. Sasa nimejaribu hapa kupitia comment mbalimbali, watu wengi sana wananzengo wameweza kuachia maoni yao kutokana na the way ambavyo Khadija Kopa amereact baada ya kuulizwa kama kuna lolote ambalo lishafanyika au litafanyika mwanae kuingia kwenye maisha ya ndoa. Je, kuna mwanaume ambaye tayari ashakuja nyumbani au nini kinaendelea? Wananzengo wameachia comment nyingi sana. Huyu wa kwanza anasema huyu mama lazima akatae hayo mahusiano kwa sababu hajatarajia hayo anayoyaona kwa mwanae, kwamba bi mkubwa bwana lazima akatae hayo mahusiano kwa sababu tu hakutarajia hiki ambacho anakiona kwa binti yake. Lakini pia huyu mwingine anasema mimi najua Zuchu ni mwanangu, Bi Khadija yuko timamu sana. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema Zuchu amemzalilisha mama hadi mama anaona haya kuyazungumzia mahusiano yake. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema kwamba kupotea kwa maadili, huwezi muacha mwanao akawa anafanya mambo ya hovyo na huseme hufahamu lolote kuhusu mahusiano yake. Binti yako anafanya mambo ya ajabu, Waislamu hatupo hivyo. Lakini pia huyu mwingine anasema kuna mtu kashaanza kukata tamaa, anasema eti Khadija hazeeki huyo. Lakini pia mwingine anasema Bi Khadija ana akili kubwa sana, congratulations to her. Huyu ni Ambaluti. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema mimi napenda anavyo wakataa public, huyu na Mama Wema wapewe maua yao mwaka 2023, watu wakajitambulishe huu mwaka. Lakini pia huyu mwingine anasema mama mkavu huyu nimemkubali. Lakini pia huyu mwingine anasema Diamond nimwambie nini mie, yeye ni msanii mkubwa, anaambie mie sijaona kisi mie, hakuna sehemu ya voice note Insta da hiyo mie ningejaribu. Lakini pia huyu mwingine anasema Khadija Kopa umepigaje hapo? Lakini pia huyu mwingine anasema aliyemlemba anyongwe hadharani. Lakini pia mwingine anasema mama tapeli huyu jamani mkavu huku Anajua. So mambo ni mengi na hizo ni baadhi ya comment za watu ambao wametoa maoni yao kufuatia hiki ambacho amekizungumza hapa Bi Khadija kwamba hafahamu lolote kuhusu mahusiano ya mwanaye, lakini pia hajui lolote kuhusu Zuchu pamoja na Diamond. So nini mtazamo wako na tuachie maoni yako, lakini kwa stori nyingi zaidi endelea kukaa karibu nasi ili uweze kufahamu vitu vingi zaidi.